Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Bana, tuko vizuri.
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuja kwenye mechi muhimu naweza nikasema ya kutufikisha hatua nyingine kwenye makundi ya CHAN. Nadhani ni mechi muhimu sana kwa upande wetu. Kwanza ukiangalia haina
Kwanza mmeanza bila salamu.
Alafu alivyoanza amepooza, yani kama anaogopa Mungu.
Twende yani kama naogopa Morocco, sema hivi, twende kwa Mkapa na Lion Beti.
Hebu irudie nimeipende.
Twende kwa Mkapa na Leon Beti.
Twende kwa Mkapa na Lion Beti.
Simba la nini? Simba la mikeka.
Simba la mikeka.
Wakumbushe hapo watembele promo code ngapi?
Hiyo sasa kwenye kodi na viza, kwa sababu sasa hapa kwanza sikiliza.
400 444.
Siku ile mtu anifungue akasema sina bando, leo nina bando.
Kwani hujafungua bado?
Bado nilikuwa nakusubiri kwa sababu nilisahau kodi 44.
Leo na siku hizi nilikuwa na mwendo kidogo.
Okay, basi leo mambo yote yataisha.
Sawa. Tunaionaje leo timu yetu ya taifa?
Kwetu mimi, kwangu mimi binafsi, mimi naiona timu ya taifa kama itaibuka na ushindi. Kwa sababu gani? Kama Morocco katupeleka Morocco, atashindwaje kutupeleka nusu fainali? Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba sisi wa Tanzania tuende tukaipe hamasa timu yetu.
Kama
Kama Morocco katupeleka Morocco, atashindwaje kutupeleka nusu fainali?
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana sisi mashabiki tuende tukaisupport timu yetu tuweze kuibuka na ushindi, tuende nusu fainali. Sisi tunataka kombe, sisi hatutaki kitu kingine. Morocco na imani kwamba yuko imara na benchi lake la ufundi, mambo yote yataenda, hakuna kitu kitakachoshindikanika.
wanasema eti soka la Morocco ni kama Hispania.
Yaani sikiliza, sio kwamba Hispania ongeza na Brazili. Yaani Hispania uongeze na Brazili unapata vitu viwili. Kwa hiyo sasa ukivichanganya kiwa kitu kimoja unapata soka moja safi sana. Morocco, Mwenyezi Mungu ambariki.
Hakika.
Kwa hiyo leo hamna wa Morocco wanakaa ngapi?
Yaani kwamba bwana mbili zinatutosha. Sisi hatutaki kuwafunga mengi kwa sababu tunaenda kwa sababu sisi tuko wakaenda katufanyia.
Kuwavunjia
Unajua sasa Waarabu ukisema mfunge nyingi, alafu na mashindano ya nani yanaenda kufanyikia kule, wanaweza wakaenda kutuleta vile wakasema hawa walitufanyiaga hivi. Hapana, tunafunga mbili tu au kimoja tu cha nguruwe.
Sema hiyo haijalishi.
Kabisa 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 kabisa.
Wakikaa kwenye mfumo wanakufa mengi, wakikaa kwenye mfumo wanakufa mengi.
Morocco.
Wakikaa kwenye mfumo wanakufa mengi.
Alafu ili ya Wakenya kujiletaleta kwetu mlima.
Sisi ndo tunamtaka yeye, sisi tunamtoa Morocco anakuja Mkenya naye tunamfunga, afu tuangalie jeuri yake iko wapi sasa. Sisi tunamhitaji yeye.
Kabisa.
Kenya tukimkosa fainali itabidi tuombe hata mechi ya kirafiki kidogo kwa ajili ya kuonyeshana ubaya ubwela.
Tunamhitaji yeye. Hata friend match hivi ili tumpe heshima. Tumpe heshima.
Bila tukimkosa hapa kwenye nusu fainali au fainali, tuombe naye hata mechi ya kirafiki kidogo ili kusudi heshima ifuate.
Heshima
Tumalizane, heshima ifuate. Maana wanatudharau. Maana wametupigia mpaka na nyimbo kwamba hao Morocco wanakuja muwapokee. Kwa hiyo sisi tunawapokea Morocco, japokuwa ni mechi ngumu sana. Mimi naweza nikasema ni kipimo tosha kwa timu yetu ya taifa, ni mechi ngumu sana. Ukiangalia Morocco ni timu nzuri sana. Sisi kama mashabiki wa 11 nje, jukumu letu tumetimiza. Kwa hiyo sasa hivi ni kwenda tu kuongezea nguvu wachezaji ili kusudi waje kutupa kile kitu ambacho tunatokea. Lakini sio mechi ya kawaida kawaida, ni mechi ngumu sana.
Sawa.
Tualike kabisa majirani zetu waje kutusaidia. Tualike majirani zetu waje kutusaidia.
Tena waje.
Waje kuisupport timu yetu ili tuweze kupata ushindi. Kwa sababu tunahitaji tufikie malengo makubwa. Kizazi kijacho ambacho kinakuja tunahitaji kishuhudie taifa la sasa hivi la kina Faisali tumeshafika mbali.
Hebu waiteni Watanzania ambao hawana mpango wa kufika uwanjani leo hii.
Mimi na imani kwamba wenyewe wanaona, kwa sababu ukiangalia kwamba tiketi zipo, yani unakuja getini, unakuja una punch tu, yani unapewa tiketi unaingia. So yani wewe njoo na nauli yako. Njoo kwa Mkapa na nauli yako. Kama una nauli basi waone Lion Beti watakufanyia mpango wa kukupa nauli. Kwa ndio maana kitu kinachohitajika. Kwa wewe usikae nyumbani, njoo kwa Mkapa, ufurahie, uburudike na soka safi la Morocco.
Tiketi bure, nauli wanakupa Leon Beti.
Lion Beti.
Kwa hiyo kukaa nyumbani ni wewe tu upende, lakini njoo tuje tuipe nguvu timu yetu, twende tuondoke na ushindi huu. Ukikaa nyumbani umekosa ladha Benjamin Mkapa.
Sawa, neno moja la faraja kwa wachezaji wa Taifa Stars leo hii, haswa kwa wale ambao wataanza kwenye kikosi cha kwanza.
Bwana, wachezaji wa Tanzania, cha kwanza kabisa sisi tunaomba tuvuke hii hatua ya robo fainali twende kwenye semi fainali, kwa sababu tuna jambo letu dhidi ya jirani yetu. Jirani yetu ametuchokoza, lazima tubishane naye katikati ya uwanja.
Tushinde na sisi tunawaombea mechi yao na Madagascar washinde, tukutane semifinali pale. Kwa wachezaji wa Tanzania, deni hili tunaliachia kwenye miguu yenu. Dakika 90 leo tupate ushindi wowote, tuvuke tu. Yani leo sisi lengo letu iwe 2-1, 1-0, tuvuke tu.
Muhimu kwenda nusu.
Muhimu kwenda nusu kwa sababu tuna jambo letu. Wale watoto wa Nairobi lazima watueleze wale. Tuna shida nao wale. Alafu ikishafika nusu finali wachague uwanja, twende kwao au waje kwetu. Vyovyote tu. Tunaruka nao.
Yaani wachague.
Wachague tunaenda kwao kule au wanakuja kwetu.
Na muhimu wakikimbia kimbia tutakuja tu tutakutana nao.
Tutakutana nao tu. Yani kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Wale sio wamezoea siasa za mpira. Sisi tunacheza mpira, quality tunaye. Sisi tuna wachezaji hapa ambao wamecheza mwaka huu kombe la fainali shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika. Yupo Kapombe, yuko Zimbwe. Wana exposure kubwa. Sisi tuna most expensive number 9, tuna Clement Mzize. Huyu ni mchezaji ambaye kila akicheza thamani yake inaongezeka. Mara ya mwisho alitupia bao 2, thamani yake ilicheza dola milioni 1. Leo kitendo cha kuwepo kwenye first 11 tayari hiyo imeshabadilika, hiyo pesa ishakuwa pesa nyingine. Kwa hiyo tukutane pale majira saa 2 kamili kumwangalia Clement Wali Mzize pamoja na Faisali, huku yupo Kapombe, Zimbwe, Baka na Jobu. Bwana, list hii imeenea sana.
Bila kusahau na Kagoma hapo.
Kagoma
Mna support ile Kagoma afanyaje?
Kata, kata, kata.
vunja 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 vunja, yani vunja.
Unajua
Mimi naongezea vunja. Vunja kabisa. Yani vunja.
Kagoma ndo mchezaji pekee ambaye mechi iliyopita ambaye amecheza, wadau wengi walisema alistahili kadi nyekundu, lakini VAR haikuona, refari wakati hakuona, pamoja na wale waliokuwa kwenye chumba cha VAR hawakuona, ila wanasema alistahili. Kwa hiyo wewe Kagoma, wewe kata. Kuna rafu zake zile anagusa kwenye visigino humo.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Kagoma afanya nini?
Kata, kata,
Kata kweli.
Kata tena,
kata.
Kata
kata kwa juu, akate
We
kweli.
kwa juu, yani akate kwa juu, akate kwa juu.
kata tu. Hamna tatizo. Hapa si nyumbani, we kata tu.
Mwamuzi tunamjua.
Mwamuzi tunamjua. Yule mwamuzi tunamjua na bado tuna kesi naye unajua. Hasa leo tutafunga matano ayakatae yote tuone. Kama anaweza akatae yote.
Hebu na tuimbe ule wimbo wanasema tunaapa.
Wakina nani?
Ule wimbo ambao ni mahususi kwa ajili ya mechi ya leo, tunaapa naidi.
Mbele ya Mungu
Mbele ya Mungu Tanzania na kulinda mpaka kifo.
Mwisho.
Waimbaji
Leo tuna nyimbo moja kwa ajili ya Morocco.
Aisee.
Leo Morocco tutawaimbia hapo ndani kwamba waje tena, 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 waje hapa hapa Tanzania watatukuta.
Na waje tena. Waje tena.
Yaani ngoja kwanza nikwambie dada, mimi nimetoka Kilimanjaro nimekuja kwa ajili ya hii game ya leo.
Aise.
Si ndio? Wale wa Kenya wamenipa hasira sana maana pilipili wasio ile imewawasha. Si ndio? Sasa leo si tuko hapa. Wao wakati wametolewa tutawaimbia ngoma moja leo nasema si tuko salama wala wasijali. Tupo salama, salama, sijui nye uko. Hao wa Kenya. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Yaani si tuko nao bampa tu bampa. Wakipita tuko nao. Wakitolewa tuko nao. Na tunawataka sana hao wa Kenya hao. Waje, watatukuta hapa. Wasije wakatukimbia tu.
nashukuru sana.
Haina noma.